Wako na shida na matoleo kanisani. Kuna watu wengi wako na shida na vile tunaabudu Mungu kanisani. Sisi tunawaambia tafadhali mtuelewe. Wengine wetu bila Mungu hatungekuwa tumefika hapa. Pengine nyinyi mko na hali, pengine nyinyi mnajulikana. Sisi hatuna magodfather. Sisi ni Mungu peke yake tunamtegemea. Na mtusamehe kama tunahitaji msamaha, lakini mtuelewe ya kwamba tunaenda kanisani kwa sababu tunamjua Mungu na hatuna aibu ya kuwa na imani ya kanisa. Tumekubaliana? Na ndio sababu tutazidi na kuungana pamoja na nyinyi. Viongozi wengi kule nje wako na shida kubwa. Wakati kwanza mimi nimelaumiwa zaidi na wale ambao tunashindana na wao. Wanasema huyu bwana anasaidia makanisa, anasaidia mama mboga, amesaidia watu wa bodaboda. Na ni kweli hawajasema vibaya. Wanasema nimefanya kazi hiyo yote. Na mimi nataka niwaambie nitaendelea kufanya kazi hiyo hata zaidi. Na wacha sasa hii tunatoa pesa yetu ya mfuko kusukuma hiyo kazi. Kuanzia mwaka ujao hawa bodaboda na mama mboga na hawa wengine tutaweka pesa ya serikali kuwasaidia. Sijui kama tunaelewana. Yes, kwa sababu hata hawa ni walipa ushuru. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, mbona mko na shida na sisi tukienda kanisani? Mbona mko na shida mama mboga akisaidiwa? Mbona mko na shida na mtu ya bodaboda akisaidiwa? Ile hali nyinyi wakati mnatafuta kura mnaenda mnapatiana shilingi 100 ama 50 upigiwe kura. Na hiyo si handout, usemi ni handout. Lakini kanisa ikisaidiwa ama mama mboga asaidiwe ama mtu ya bodaboda asaidiwe afanye biashara, mnatuambia ati ni handout. My friends, pengine sisi sio magenius, lakini sisi wajinga. Please. Eh? Ama ni aje? Si ni kweli? Sasa kama mtu anakupatia 50 ama 100 umpigie kura, umpatie kazi ya miaka 5, na alafu analalamika saa ile mama mboga amepatiwa 5,000 ama mtu ya bodaboda amepatiwa 10,000 ya kufanya biashara yake, anasema hiyo ni mbaya, ati hiyo ni handout. Tafadhali tuache utapeli na ukora. Tukubaliane ya kwamba lazima kuwe na mpango ya kuinua kila Mkenya tuweze kutembea safari moja ikiwa hakuna Mkenya amewachwa nyuma. Na hiyo ni neno la Mungu. Na ndivyo Biblia inavyo tufundisha. Mimi pia nataka niwaulize viongozi wenzangu. Viongozi wenzangu, tuache kusumbua rais.